Mwanaume mmoja kutoka kijiji cha Matawa, eneo bunge la Mumias Magharibi, amejipata katika njia panda baada ya moto kuteketeza nyumba yake yote pamoja na bidhaa zenye thamani ya pesa isiyojulikana. Jamaa huyo kwa jina Joshua Mitungu anasema kuwa huenda mkasa huo ulitokana na makaa aliyouacha kwenye nyumba yake ingali moto pasipo na kujua alipokuwa ameenda kutafuta riziki yake ya kila siku.
Huku moto haikuja.
Ndiyo mabaki ya nyumba yake Joshua iliyokuwa imesimama tisti kabla ya tukio hilo. Kulingana naye, tukio hilo ambalo lilifanyika mkewe alipokuwa ameenda kutembelea wazazi wake limemwathiri pakubwa, sijue ni lini atakaporejea alipokuwa awali, kwani hakuna kilichosalia.
Nilipokuwa kazini ikafika saa 9 nikaanza mwendo wa kurudi. Nilipofika Buchifi nikapigiwa simu na dada yangu akaniambia ya kwamba nyumbani inachomeka. Si kujua ni nini kilichosababisha kati hii nyumba kuchomeka. Nilikimbia kufika kwa boma nikapata watu wamejaa wanajaribu kuzima, lakini hawakuwezewa kozi moto ilikuwa mingi sana.
Kwa sasa analazimika kulala kwa jirani yake, na iwapo mkewe atarejea basi hali itakuwa tete bila makao rasmi.
Rasilimali zangu zote za kazi zilikuwa hapo ndani. Nilikuwa hapo na mashini ya battery charging, nilikuwa hapo na mashini ya kunyoa, nilikuwa hapo na mashini ya blow dry na vitu vingi, furnitures, vitu vilikuwa hapo, ma TVs, amplifiers zote zilichomekea hapo ndani. Nguo niko tu na nguo moja yenye nilikuwa nimetoka nayo.
Tumejitolea na tunaomba wahisani ambao wanaweza kuwa na roho mzuri wakuje tusaidiane, Joshua apate vile anaweza endelesha boma lake.
Anatoa wito kwa wahisani na viongozi kujitokeza na kumkwamua kutoka katika hali hii.
Naomba serikali na mtu mwenye akoko na usaidizi wowote akaweze kunisaidia, maana mimi kwa hii boma mimi ndio mmoja tu hivi. So nilikuwa nawaomba kama kuna mtu anayeweza kunisaidia kwa ajili ya ujenzi na akaweze kuniweka backup ili nikaweze kupata vile naweza anza tena ujenzi upya. Cause saa hii sina kazi, mimi mwenyewe ni mlemavu, nilifanyiwa operation ya mguu, so siwezi hata kazi mingi.
Titus Ouma, Runinga ya Shahidi, Kakamega.